Leo nataka tuombe, tuvunje roho ya ukoo wa familia zetu kutoka kule tumetoka. Kuna sehemu tumetoka mbali ambazo zinatesa watu wengi wasiendelee kimaisha. Mwenye atakuwa macho atapata msaada leo, na mwenye yuko macho sauli yake. Maana kisema hivi, Kutoka 34 mstari wa 7, mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamea uovu na makosha na dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu muovu kuwa ana hatia kamwe, mwenye kupatilisha watoto uovu wa baba zao na mwenye na wana wao pia hata kizazi cha tatu na cha nne. Tunaona kwamba laana ama uovu hutoka mbali. Kuna tofauti ya laana na uovu. Laana anayeweza kuivunja ni Yesu peke yake na damu yake, lakini uovu unaweza ukauvunja wewe mwenyewe, maana uovu sio laana kabisa. Ukisikia laana, laana inavunjwa na msalaba peke yake na damu ya Yesu. Tuko pamoja jamani, eh? Maana maandiko sema amelaaniwa anayetungikwa juu ya mti. Chochote kinaitwa laana akiwezi kikavunjwa na damu ya ng'ombe, akiwezi kikavunjwa na damu ya mbuzi, akiwezi kikavunjwa na chochote isipokuwa damu ya Yesu. Lakini uovu ambao umetekelezwa unaweza wewe mwenyewe ukaushughulikia. Laana iko juu ya uwezo wako, lakini uovu uko chini ya uwezo wako. Una uwezo wa kuuvunja na ukaondoka kabisa katika maisha yako na kizazi zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maandiko pale yamesema kwamba Mungu husamehe uovu, makosa na dhambi na huwahurumia watu maelfu. Lakini akaongeza akasema, wala sio mwenye kumhesabia mtu muovu kuwa ana hatia kamwe, bali anauchukua ule uovu wa mtu yule, anapea watoto wake, unatoka kwa watoto wake, unaingia kwa watoto watoto wake wajukuu, unaenda hivyo mpaka kizazi cha nne. Are we together? Sasa leo nataka tuvuke hii roho pamoja, ambayo ni roho mbaya inayotufuata nyuma kwa jina la Yesu. Semeni amen. Now hapa kuna babu. Huyu ndiye sasa babu yetu leo. Na babu yetu alikuwa na uovu wake na umejaa kikombe. Sawa, eh? Na wakati umejaa kikombe, babu yetu anapokaribia kuondoka duniani, nini kitafanyika? Anauhamishia kwa mtoto wake aliyemzaa. Nini babu atafanya? Uovu wake sasa ataumwaga kwa mtoto wake. Mwaga hapa hiyo sonda, ataumwaga kwa mtoto wake. Mtoto wake sasa anabeba uovu wa babu yake, baba yake mzazi. Na babu yake anaondoka duniani, anakuwa hayuko tena. Simama pale. Anakuwa hayuko tena. Sasa mwanaye amebaki. Naye mwanaye anabaki sasa, anapambana na uovu wa babu yake na wake yeye mwenyewe. Kikombe kinaendelea kujaa, kikombe kinaendelea kujaa, na anaongeza uovu wake mwenyewe, kikombe kinajaa. Sasa kinaendelea kujaa, kinaendelea kujaa. Yeye anaongeza wa kwake na bado amebeba wa babu yake. Tuko pamoja? Sasa babu huyu naye sasa ataoa na atazaa watoto. Nini atafanya ambaye sasa ni baba yako? Naye anahamishia kwa mwanaye na anamwaga ndani yake. Na wewe mwaga ndani yake, naye anamwaga ndani yake na anamwaga yote kabisa mpaka inajaa. Naye mzazi anaondoka, mtoto anabaki sasa anang'ang'ana na maovu ya mwanaye. Huyu mwanaye sasa anang'ang'ana. Huyu mwanaye anapambana na maisha. Huyu mwanaye anakuja, anakutana na ukweli, anakutana na Yesu, anakutana na neno la Mungu.
Nasa anaanza kuelewa jinsi ya kujipambania ili uovu huu usiingie kwa mwanaye. Nini kitafanyika? Huyu sasa itabidi akuwe mtu wa maombi, itabidi aombe na kumlilia Mungu, na atakavyozidi kuomba na kumlilia Mungu na kutoa sadaka zake madhabahuni, anaanza kupiga uovu wa babu na uovu wa mzazi, na anapambana na hiyo roho kabisa, anaipiga kabisa. Nini kitafanyika kwa huyu mwanaye? Weka glasi hapo. Simama, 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 simama tu hapo. Simama hapo na glasi yako. Sasa kitasimamisha juu ya maji. Kitakachofanyika, simama kama mimi nimesimama hivi. Mwingine akuja hapa mmoja aje bio, hebu wewe kuja. Shika hiyo domo, msikilie chini. Sasa huyu atapambana na maombi, na atakapokuwa anaomba anaanza kupambana na maroho ya mababu, anaanza kupiga maroho ya kwao. Ile maji, yale mapambano yake, atapambana kabisa kuhakikisha watoto wake hawataingiliwa na nguvu za giza, watoto wake hawatavamiwa. Anasema kizazi changu hakitawahi vamiwa, kizazi changu hakitatekwa nyara, kizazi changu lazima kikae vizuri. Angalia hapa, anaendelea kuomba na kutoa sadaka zake, anaendelea kuomba, hataacha kuomba, atapambana kuomba na ataendelea na maombi yake. Fungua hapa, in the name of Jesus. Ataendelea kuombea kizazi chake. Yale maji yalikuwa yamechafuka, kumbuka amepokezwa na amepokea kutoka kwa mababa zao, amepokea kutoka kwa babu yake na wazazi wake pokea, lakini maana amejua ukweli, yeye anaendelea kuomba na kutoa sadaka zake. Anasema kizazi changu hakitapitiwa na nguvu za giza, kizazi changu hakitapokea laana, kizazi changu hakitapokea uovu wa mababu wa zamani. Yale maji yalikuwa masafi, yanaendelea kugeuka kuwa masafi, yanaendelea kukaa vizuri. Yale maji yanakaa vizuri mpaka yanakaa vizuri, mwisho wake yale maji yanakuwa kabisa, ule weusi umetoka, zile uovu umeondoka, yale matamko mabaya yameondoka, ule ujinga umeondoka, familia yake inabadilika, mambo yanabadilika, mwisho wake maji yanakuwa masafi kabisa. Yakisha kuwa masafi, nini kitafanyika sasa? Naye mzazi huyu anataka kupitisha kwa mwanaye. Mwanaye ni mdogo, unaona kikombe ni kadogo, maana mwanaye ni mdogo. Sasa anawekea mwanaye kitu kizuri, naye anaanza kutransfer maisha mazuri, magari, fedha, mambo mema, mambo ya baraka. Oh my God, imeisha sasa. Mtoto wake amepokea mpaka imefurika, endelea kumwaga. Mtoto wake anapokea, maisha yanabadilika. Mtoto wake na watoto wake hakutaendelea na laana tena, kwa sababu ya huyu. Huyu amejua ukweli. Nataka kuongea na wewe leo, wewe ndio unayejua ukweli. Pambania watoto wako, pambania vizazi vyako, pambania mbele yako, pambania wajukuu wako, pambania huko unaenda. Sema hata kizazi cha nne umelipa gharama kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema tena kwa vizazi vyetu kwa jina la Yesu. Leo nataka tuombe maombi ya hasira. Tunaenda kusimamisha kabisa hizo roho alizoleta babu yetu bila kujua. Sasa mtoto wake atakunywa maji masafi, atakuwa na baraka safi.
Mamlaka
Ninaufuta ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu.
ufuta ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu.
Hautaingia kwa watoto wangu wala vizazi vyangu, hata kizazi cha tatu na kizazi cha nne, hata kizazi cha saba, hata kizazi cha 11.
Hautaingia kwa watoto wangu wala vizazi vyangu, hata kizazi cha tatu na kizazi cha nne, hata kizazi cha saba, hata kizazi cha 11.
Nimetangaza kwa mamlaka kwa jina la Yesu, huo uovu wao urudi makaburini, urudi ulikotoka, hautatangulia mbele yangu leo.
Nimetangaza kwa mamlaka kwa jina la Yesu, huo uovu wao urudi makaburini, urudi ulikotoka, hautatangulia mbele
Na Simamisha kwa dakika moja, piga hiyo roho ya vizazi, piga roho ya mababu katika jina la Yesu. Omba kwa hasira, omba kwa hasira, achilia maombi ya hasira. Sema watoto nitakaozaa hawatamiliki chochote kibaya, hawatamiliki maovu yao, hawatamiliki uchafu wao. Rikabaganda rimazaya, hawatamiliki chochote. Watoto wangu hawatamiliki, watoto wangu hawatamiliki. Ombea tumbo lako mpaka usikie uchungu. Omba kwa uchungu, kataa maovu yao, kataa uchafu wao, kataa yangu aliacha kibaya na bibi yangu hakitaingia kwa wazazi wangu sasa, na wazazi wangu wakaniachia, na sasa ni mimi naishi. Natangaza kwa jina la Yesu, mimi lazima nitakaa sawasawa na mapenzi ya Mungu. Endelea kuomba. Ganda limazaya, weka maganda limazaya katika jina la Yesu. Moto juu yako, Benja aachiliwe. Oh my goodness, waachiliwe wote. Naachilia moto sasa juu yako. Nyua ba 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 ba. Maroho ya zamani ya vunjike, vunjika, vunjika. Maroho ya ukoo, maroho ya vizazi, vunjika, vunjika. Achia watoto wake, achia watoto wake na wajukuu wake, moto huo wake. Hautakuwa na tatizo lolote kwa jina la Yesu. Weka maganda. Fire in the name of Jesus. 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 Kwa jina la Yesu. Say, vizazi viachiliwe. Vizazi viachiliwe.